Wakurungwa, wakurungwa, kwa majina naitwa Kipili Extra, nipo na DJ Lucky. Tumekuja Kyamunene kwa ajili ya utalii. Wakuu, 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 naomba mnipokee kijana wenu, nakuja kuwatembelea, nakuja kuwasalimia. Shikamoni wakubwa, kama kawaida. Wapenzi watazamaji wa Kipili Extra, tulikuwa hapa katika pango la kihistoria, nilikuwa najaribu kusalimiana na wakuu. Unajua mapango yana wakuu. Sasa katika historia tunajaribu kuwapitisha katika historia, tupite katika lugha yetu ya Kiswahili. Yameandikwa kwa Kiingereza lakini napita kwa lugha ya Kiswahili. Najua watazamaji tunazingatia nature. Hili pango la kihistoria la Kyamunene, hili ni pango la asili lenye urefu wa mita 8 na upana wa mita 22. Kituo lilitambulika kama maficho ya machifu wa Kihaya kwenye mapigano ya wenyewe kwa wenyewe mnamo, sasa sikia, mnamo, zingatia kitu, mnamo 1935 hadi 1945 pango lilikuwa kimbilio la vijana wenyeji wasiokuwa tayari kuwasaidia wanajeshi wa Uingereza. Mnamo 1978 hadi 1979 hayati JK Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, pamoja na wanajeshi wa kitengo cha upelelezi na usalama walitumia pango kama eneo mojawapo la siri la kupokea taarifa na kupanga mbinu za kivita kipindi Tanzania ilipopigana vita na nchi ya Uganda, vita ya Kagera. Wapenzi watazamaji wa Kipili Extra, naamini hiyo historia mmeipata, na kameramani sogea karibu, wazumie kabisa, mtu asome mwenyewe aone kabisa nilichokuwa nakisoma kimeandikwa kabisa. Anzia juu kwenye katika maandishi ya Kiingereza, utashuka taratibu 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 hadi uweze kupata historia, pango la kihistoria la Kyamunene. Naamini watu mna enjoy, mnafurahi nikiwaambia hili jambo limekaa kinyamwezi sana, limekaa katika hali ya ustadi, na hii ni sehemu yenye kuna vitu tofauti tofauti. Ni hapa tu, ni muda ambao auruhusu au support, lakini ni sehemu ambayo nzuri sana na vutio vingi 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 sana. Na hapa nimegusia tu kidogo kwa sababu ya muda, lakini mambo ni mengi, mambo ni makubwa, mambo ni mazuri.